Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Dau la Elimu. Dau la Elimu sasa ni kipindi ambacho kipo hewani kama ifuatavyo katika kituo chako cha KTN News. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno nikiwa na wageni hapa, tukiwa leo hii tumekita kambi katika taasisi ya elimu nchini ama taasisi ya kuunda mitaala nchini KICD hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo basi tutakuwa tunachanganua mada maalum ambayo inahusika na masuala ya elimu na siasa hapa nchini Kenya. Ndiposa basi katika jopo langu hii leo basi tuko na sura ambayo inajua kuchanganua masuala ya siasa. Ndiposa basi tunapoongea kuhusu elimu na siasa lazima ndugu Dismas awepo. Yuko hapa ndugu Dismas, karibu sana.
Asante sana.
Asante. Alafu kando yake tuko na dada Ray Polo ambaye ni mwandishi wa habari katika chumba cha habari cha KTN News. Vile vile yuko makini sana katika masuala ya elimu, ndiposa basi tuko naye hapa. Karibu sana dada Ray.
Asante sana.
Kando yake pale bwana Dismas tuko na mwalimu Tom Kim Mzalendo Baraza, mwalimu wa Kiswahili katika shule ya sekondari ya Alliance, shule ya kitaifa, shule ambayo imetoa watu wengi, sura nyingi, sauti nyingi na majina makubwa ambayo yanatajika. Kwa mfano majina kama yapi ndugu yangu?
Kuna Amos Wako, kuna Anyang' Nyong'o, kuna Kiraitu Murungi na kina Ekwe Turo, wengi sana.
Naam. Kwa hiyo sasa hivi hao jamaa wako kwenye siasa.
Hata Jaramogi Oginga Odinga pia alikuwa kule. Naam.
Kwa hiyo tuko katika siasa, maana yake tunapoongea mambo ya siasa basi umetaja majina ya watu ambao tuko kwenye siasa tayari. Kwa hivyo tungependa kujua kwamba wana ushawishi gani katika mambo ya siasa. Basi ndiposa ningependa nifungue kipindi hiki kwa kukupa fursa dada Ray, utuambie kwamba kwa mtazamo wako kwa jumla elimu na siasa imechukua mkondo upi hapa nchini Kenya?
Asante sana Frank. Katika nchi yetu sasa tunajua kwamba ni mkondo wa mwisho katika hali harakati ya kujinyakulia kura, na tumeona na tumesikia pia ahadi nyingi sana kuhusiana na elimu bila ya malipo.
Ndio.
Tumeona mfumo huo katika shule za misingi na bado tunajiuliza maswali nyingi, na tena sasa tunasikia wanasiasa tena wanatoa ahadi kwamba wote upande wa Jubilee na upande wa NASA wote wanasema kwamba wataangazia mambo ya elimu bila ya malipo.
Ndio.
Basi katika hili jopo tutaenda kuangalia bajeti, hali ya bajeti, kama itagharimu mzazi zaidi, kama itagharimu serikali zaidi, na maswali mengi ambayo yanatokea kulingana na siasa na elimu.
Aha. Kwa hivyo ndugu Dismas, tunapozungumzia kuhusu siasa na elimu hapa nchini Kenya, wewe kwa mtazamo wako je, tumefanikiwa katika hii sekta? Tukiangalia siasa ama tukiangalia elimu, tumekuwa na ufanisi wa aina yake ama siasa imeingilia elimu sana kiasi kwamba sasa ni sekta ambayo inadorora kutokana na siasa?
Ukiangalia elimu hapa Kenya na uangalie na nchi zingine za huko nje, naona kwamba tuna changamoto nyingi sana.
Ndio.
Manake kwa mfano ukiangalia yule tuseme mwenye mwanafunzi mwenye amemaliza tuseme kidato cha nne, umweke na mwenzake mwenye amemaliza tuseme kidato cha nne tuseme kule Marekani ama Uingereza, uwaweke pamoja kwa meza moja, watakuwa wakifanya kazi aje ile vile wana appreciate issues, itakuwa ni aje?
Ndio. Yes, yes.
Tuna shida sana na ile sasa changamoto kubwa ama shida tunao Kenya hapa hivi, wale viongozi wengi ambao tumewachagua wakaenda bunge ama wakaenda Senate, ambao sasa ndio wanakaa wanasema vile elimu itakuwa hapa Kenya, mara nyingi wakienda kule bunge wao hawaendi kuangalia ama kushughulikia mambo ya elimu hapa Kenya, wanaenda kule bunge kutafuta hela. Kwa hivyo unapata kwamba wale watu wengi wazuri ambao labda ingefaa wachaguliwe, wakienda kule bungeni wakiwa na ile mijadala wanajadili, ndio waseme kwamba elimu ya Kenya tunawezaje ipeleka kule juu. Wengi wao hawana huu muda. Hata ukiangalia zile kamati mbili ya Senate na ile ya National Assembly, hawachukui muda sana kuangalia kwamba hii elimu ya Kenya ni aje. Na ukiangalia na zile nchi zingine tuseme kama Norway ama Scandinavia, wale wenye wanasimamia kuja na zile filosofia za elimu, wakienda bunge, wakianza kufanya mijadala, huwa wanakaa chini na wanajadiliana vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Lakini mara nyingi hapa Nairobi wanafika huko wanafanya ile kwa kimombo wanasema technical appearance, wanaenda zao, hawakai kule ndani bunge kujadiliana mambo.
Wanaenda Aha.
Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, tunapata kwamba tumekuwa na shule nyingi hapa Kenya chungu nzima na hatuna ile quality control. Manake ukiangalia vijana wengi sana, tuseme mwanafunzi mwenye amefika darasa la 8 ama kidato cha 4, umwambie aongee kwa lugha moja, tuseme umwambie aongee kwa Kiswahili dakika 10, hawezi ongea kwa Kiswahili dakika 10.
Ndio. Ndio.
Ukimwambia tuseme aongee kwa Kiingereza dakika 10, hawezi kuongea.
Bado tena hakuna.
Hata kuna research iliyofanywa kitambo kidogo ikasema kwamba kuna wanafunzi wengi wanamaliza darasa la 7 hata hawajui hesabu. Sasa unashindwa inakuwa ni vipi wanakaa chini wanapita mtihani wa darasa la 8, kidato cha 4. Hata hivi sasa mahali penye nafanya kazi, Ukiambia wale wanafunzi wamemaliza chuo kikuu wafanye ile application kwamba wanatafuta kazi, ukiangalia kizungu chao kina changamoto.
Yes.
Sasa unashindwa mambo ni aje, na sasa unashindwa sasa kama hawa ndio wale wenye wako cream of society, au ndio wenye sasa tunajivunia tukiwa Kenya, tutaendeleaje?
Kweli kabisa. Yes. Mm.
Na jambo la tatu ambalo tena ni la kushtikisha ni kwamba Wizara ya Elimu hapa Kenya, ukiangalia Dr. Matiang'i na wale wenye anafanya nao kazi, mara nyingi hawakai chini na wale wahusika wakuu ndio wakajadiliana vizuri, wakasema kwamba hapa ndio tuko hapa hivi, inafaa tuendeleaje siku za usoni. Yule Daktari Matiang'i akikuja na zile filosofia zake, wale wengine wanaambiwa kwamba tumekaa chini, tumekubaliana, hivi ndio tunaendelea mbele. Kwa hivyo hakuna watu wenye wanahusika. Ndio maana hata kumekuwa na sheria nyingine ambayo ni ya kushtua sana kwamba wanafunzi inafaa wakae kwa ile board of management ya shule. Sasa unashindwa ukiwa tuseme wewe ni principal, mwalimu mkuu wa shule fulani, kwa ile decision making board, alafu unaenda kukaa na mwanafunzi tuseme ni wa kidato cha kwanza, mtakuwa mkijadiliana nini kwa huo mkutano?
Mm.
Kwa hivyo tuna changamoto nyingi sana ambazo sisi tukiwa Wakenya ingefaa tuwe tukiangalia vyama viwili, chama cha NASA ama muungano wa NASA na Jubilee.
Ndio. Mm. Mm.
Wakati wakileta zile manifesto zao, tuziangalie sio kwa kupitia, tuziangalie vizuri kwa umakini na tuwaulize maswali. Na vile dadangu amesema hapo kwamba anasema kwamba elimu itakuwa ni ya bure, inafaa tuulize NASA, hizi hela mtatoa wapi?
Mhm. Mm.
Na kama ni Jubilee tuwaulize kwamba mmekuwa kwa serikali miaka 4.5 ama 5, mmefanya nini? Ndio mkisema kwamba hizi ahadi mnapeana kwa sekta ya elimu mtazifanyaje?
Mm. Naam.
Manake nimeona watu wengi wakisema kwamba wanangoja ile manifesto.
Naomba ushikilie hii hoja kidogo, tutakuja manake hiyo ni mojawapo ya vipengee ambavyo tutavichambua hapa.
Samani. Okay.
Ndugu Tom Kim, wewe ni mwalimu na sijui ikiwa wewe ni mshikadau katika masuala ya elimu bila shaka hapa nchini Kenya, unahisi kwamba wanasiasa ama wale wanaounda sera zetu za elimu wamekuhusisha wewe mwalimu ili ujihisi kwamba uko sehemu ya mchakato mzima wa elimu hapa nchini ama walimu?
Naam, kaka Frank. Naam. Naam. Ya, sera nyingi ambazo zinaundwa katika Wizara ya Elimu huwa zinaundwa tu na watu hata ambao sio walimu. Na ukiangalia, nisikia mwingine katika chombo fulani cha habari akisema kwamba walimu wamehusishwa. Walimu wanahusishwa tu katika yale majaribio ya kuweza kutekeleza ule mtaala ambao umependekezwa, lakini kuketi chini kisha waanze kusema nyinyi mngeona mambo yepi yafanyike, walimu hawajahusishwa vilivyo.
Ndio.
Na pia kuna baadhi ya mambo ambayo pia yanafanywa. Tuseme kama katika shule wanasema kwamba wanafunzi wote shuleni wanastahili wadamuke saa 12 asubuhi, hawatakani kwenda kusoma masomo ya asubuhi sana kama saa 11 hapa hivi.
Mm. Mm.
Na sisi tumepitia elimu hii, nao wenyewe pia hata hao viongozi ambao wanapendekeza hivyo wanajua walikuwa wanaamka mapema ndio wanaenda kujiandaa.
Mm.
Na tena wanasema kwamba hakuna masomo ambayo inahitajika kufanyika baada ya saa 10. Lakini ukiangalia, ukimuuliza yeye mwenyewe mwenye anasema yeye alikuwa na ule wasaa zaidi ambao ulimwezesha ndio aweze kufikia kile kiwango.
Mm.
Kwa hivyo unaona sera fulani ambazo zinawekwa na sera nyingi, kuna chache ambazo zinaleta manufaa kwa katika elimu, lakini nyingi zinajaribu kulemaza.
Mm. Ndio.
Na ndiposa mwenzangu ameweza kusema kwamba kuna wanafunzi wengi sana.
Mm.
Utapata mwanafunzi ndio ako chuo kikuu
Ndio.
amesomea swala fulani, kama kwa mfano yeye ni mhandisi wa kawi hivi ama wa stima hivi, lakini tunapo tatizo hawezi kurekebisha, anakimbia.
Ndio. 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 Eh.
Ama hata unapata mtu amepata shahada ya kwanza ile first class, anakuja katika hapa KTN News, umemwajiri kwamba afanye kazi, na umwambie tu hata shika hii kamera uweze kupiga picha vizuri, hawezi.
Mm. Atengeneze mitambo kama Kipro hii.
Mpaka inabidi wale ambao mumebobea kule nyanjani muweze tena kuwafunza upya.
Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri waweze kushirikisha watu wote, na tumai sasa hiyo itaweza kusaidia ili tuweze kuwa na elimu nzuri.
Ila asante.
Naam.
Kwa hivyo dada Ray, baada ya kupata mtazamo kwa ujumla kwamba masuala ya elimu hapa nchini yanahitaji labda kufanyiwa ukarabati wa aina yake, na tumeona siasa zinaingilia kwa kiwango fulani. Je, wanasiasa wanatumia vibaya swala la elimu katika kujinufaisha wao wenyewe katika majukwaa yao ya siasa?
Naam, kwa upande wangu ningesema kwamba wanasiasa wakati mwingine wanatumia suala nyingi, sio tu elimu, lakini kwa leo tutaangazia elimu.
Mm.
Na Tukiangalia kule bungeni, jinsi alivyosema rafiki yangu ni kwamba mtu akipeleka pale mswada huwa haangaliwi ni kana kwamba ameleta mswada wa elimu inayonufaisha kila Mkenya ama kila mwanafunzi katika nchi hii, lakini huwa wanaangalia ni nani, ni chama gani kimeleta mswada, ni ametoka katika mrengo upi.
Ndio.
Lakini sasa hivi ndivyo hatutaki sisi wenyewe hata kama Wakenya.
Ndio.
Sasa pale mtu anasema tu nitaleta hii, nitajenga shule, nitafanya hivi. Wakati mwingine mtu anajitwika hata majukumu yasiyo yake, pengine ni ya county, pengine ya national government, lakini anasema mimi nitawaleteni hii, lakini hiyo pengine haihusiani na majukumu yake kama kiongozi katika kiwango chake. Kwa hivyo wakati mwingi sana vile ndugu wetu Dismas amesema, ni sharti kwa mwananchi aangalie manifesto, aseme huyu anatuambia kwamba atatuletea madarasa. Madarasa yako chini ya nani katika uongozi, ndio tujue kama atatuletea au la. Aseme enyewe madarasa hayakuwa katika majukumu yangu, lakini ni vitabu tuseme, ama shule ya chekechea kama tunavyojua kaunti zinahusiana nazo na zile taasisi za ufundi.
Ndio. Ndugu Dismas, kwa hivyo dada tayari amefungua mdahalo hapo. Tulipewa ahadi ya laptops na kadhalika. Kwa hivyo elimu ilitumika vibaya hapo.
Na unajua, labda swali la kwanza ni kuuliza zile laptops. Wakati Jubilee ilisema kwamba italeta zile laptops, walizungumza na nani akawaambia kwamba tunahitaji hizi laptops?
Ndio.
Jambo la kwanza ni kwamba walizungumza na walimu kama mwalimu hapa hivi kusema kwamba tunahitaji hizo laptop.
Hapo sasa. Naam, naam.
Walizungumza na wale tuseme school administrators ama na wazazi, ndio wakakubaliana kwamba jambo la muhimu hapa ambalo tunalitaka ni laptop. Na kwa upande wangu, kama wangekaa chini na wale washikadau waongee, wangesema kwamba laptop ni muhimu na nchi yote ambayo inataka kwenda mbele lazima iwe na laptop.
Yes.
Lakini ukiangalia mahali sasa, mahali penye Kenya imefika, labda tungehitaji zile computer laboratories.
Ndio.
Tuchukue zile computers tuziweke kwa darasa fulani, ndio wale watoto wote kwa hiyo shule sasa wawe na ratiba, watakuwa wakifika saa ngapi kwenda kujifundisha mambo ya laptop.
Ndio.
Ama waseme kwamba labda kwa ward fulani ama location fulani, waseme kwamba tutachagua shule moja na zile shule zenye ziko karibu hapo, labda shule 10 zote, labda siku moja Jumamosi ama Jumapili, kulingana na wanaenda kusali lini, watakuja waingie huko ndani.
Yes.
Lakini sasa ukisema kwamba unataka kuleta laptop alafu uende ununue zile laptop, kwanza wamepata na changamoto sana. Lakini sasa tuseme kwamba hawakuwa na changamoto, ukinunua zile laptop ukipeleka kwa shule fulani, kuna jambo la kwanza, kuna kawi ambazo watoto watakuwa wakitumia kurecharge zile laptop.
Ndio. Ndio.
Jambo la pili, wale walimu wao wamefundishwa kutumia zile laptop. Manake pia Kenya kuna changamoto, walimu wengi hawajui kutumia zile laptop. Haya, jambo la tatu, maintenance ya zile laptop. Hivi sasa tuseme umeenda shule moja kule Mandera, mwanafunzi amepatiwa laptop. Akimaliza shule jioni, anaweka kwa ile begi yake, anaenda nyumbani, alafu arudi kesho, ama itaachwa hapo kwa shule. Mahali yenye penye inaachwa kwa shule, kuna ile security ya kutosha, itakuwaje? Sasa kwa hivyo kuna masuala mengi ambayo Jubilee haikuangalia, lakini maanake walisema kwamba sisi tunataka kushinda kura, tunasema kwamba tulete zile laptop. Sasa mwaka wa kwanza hapakuwa na laptop, mwaka wa pili hapakuwa na laptop, mwaka wa tatu hata zile zenye zimeletwa ni zile wanaita tablets. Na uliona wakati zililetwa, serikali ya Jubilee ilikuwa kwa hali ya juu sana. Kulikuwa na waandishi wa habari kila mahali kusema kwamba laptop zimepelekwa.
Kila mahali.
Lakini sasa jambo la pili, na labda hapa tungependa vyombo vya habari waende wafanye uchunguzi, wale wanafunzi ambao walipatiwa zile laptop, miezi 6 imepita, tuende tuulize wale wanafunzi zimewafaidi sana ama imekuwa ni aje.
Ndio. Naam. Zimefaidi vipi?
Kwa hivyo sisi ndio ingefaa sasa tukiwa wananchi ama washikadau wa elimu, tusije tukakubali kwamba tukiangalia hizo manifesto, tukiona Jubilee wamesema hivi na NASA wamesema hivi, tusije tukasema kwamba asante sana, shukrani, tunakubaliana hivyo.
Naam.
Inafaa tuchukue wale viongozi tuwaulize, hizi ahadi zote zenye mnasema, mmekaa chini mkaziangalia vizuri ndio mkakuja kusema, ama tena mnataka mambo ya kura? Maanake unajua elimu ni jambo la muhimu sana.
Kweli?
Maanake ukiangalia hapa Kenya, watu wengi wanasema kwamba elimu ndio itakufanya yani the stepping stone to the future. Kwa hivyo kwa shule ya msingi wale watoto tusipowachunga vizuri, hakuna mahali penye tutaenda.
Yes, that's true.
Ndipo nakumbuka kwamba Rais mstaafu Daniel Arap Moi, yeye alisema kwamba mimi labda wakati huo labda hapakuwa na laptop, lakini akasema kwamba tuna changamoto ya chakula, Akasema kwamba watoto watakuwa wakipatiwa maziwa na ile school feeding program yeye ndiye alianza.
Maziwa tukayanywa bwana, maziwa Nyayo hata mimi nakumbuka.
Kwanza wewe inakaa ulikunywa maziwa sana mingi. Alafu pia unakumbuka kulikuwa na ile Kenya School Equipment Supply Scheme ambao walikuwa wananunua zile essential equipment hapa Nairobi, na zote zinapelekwa kwa shule.
Yes. Kuna raba, sijui kuna pencil. Kweli.
Lakini hivi sasa uangalie hivyo. Tena ukiangalia jambo la laptop ambalo ni la kukera sana. Kama wale walimu kama mwenzangu hapa hivi hajafundishwa yeye mwenyewe aielewe, unampelekea unamwambia sasa endo aanze kufundisha yule mwanafunzi. Sasa inakuwa kwamba ni watu wawili ambao hawajui mambo ya laptop. Mmoja ni mkubwa na mwingine ni mchanga. Sasa wote wanaangaliana kwa macho, hawajui waendelee wapi. Alafu jambo la mwisho ambalo mimi naona ni la muhimu kabisa, tusije sisi tukiwa washika wadau tuseme kwamba tunawachia wanasiasa peke yao. Manake wao nia yao ni kupata kura. Wakipata kura wataenda kule bungeni waanze wapotee, alafu tena wakuje baada ya miaka 5. Alafu tena wakija miaka 5 tena watakuja watudanganye tuwapigie kura. Manake unajua tena ile shida tunayo hapa Kenya, wakati tunapigia watu kura hatuangalii tuone kwamba tuseme kama yule wenye wanatafuta kura saa hii, hakuna mwenye anatumwambia mambo ya elimu vizuri sana.
Naam.
Tutampigia kura labda manaka ako Jubilee ama manaka ako NASA, hata kama haelewi mambo ya elimu. Na umeona hivi juzi tumekuwa tukisema kwamba wale viongozi wetu hata kama ameanguka mtihani lakini ana hela, sisi tutasema aende kule, aende bungeni ama awe governor.
Ndio. Ana hela.
Ndipo umeona kwamba kuna yule mwanasiasa mwenye anataka kuwa governor wa Mombasa ambaye anaitwa Hassan Omar. Amesema kwamba tukiwa wa Kenya tusije tukawe tunasema uongo. Atukipata tuseme ile D minus ni mzuri sana. Hakuna mzazi hata mmoja ama mwalimu mwenye ufurahi akienda kuona matangazo anaambiwa kwamba mtoto wake amepata D minus.
Asante.
Kwa hivyo hilo ni jambo inafaa tuliingilie kwa umakini sana.
This was ndio.
Manake wale sikuwa na mwalimu mzuri sana wa Kiswahili, kwa hivyo nafikiria kwa Kizungu nikienda kwa Kiswahili ya.
Hamna wasiwasi, hamna.
Ndiposa ndio tuwe na wale role models ambao wameenda shule vizuri.
Naam. Wale ambao wanakuwa kielelezo katika jamii.
Yeah. Yeah, wamepita mtihani, sio manako wameiba mtihani. Na hapo lazima pia tuseme kwamba Dr.
Aha.
Matiang'i amefanya vizuri sana kusema kwamba mwaka uliopita kwamba hakuna watu wenye walikuwa wanaiba mtihani. Lakini pia hapo tujiulize, mbona tulikuwa tunampigia Dr.
Ndio.
Matiang'i makofi? Ni kwa ajili kwamba ile marking ilichukua tuseme wiki 3 na tuseme wiki moja na sio wiki 4. Mbona tulikuwa tunampigia makofi? Na unakumbuka kwamba mtihani watoto wengi sana walianguka, hawakupita mtihani. Kwa hivyo hao ndio yale maswali inafaa sasa tuangalie Jubilee kwa macho, tuwakodolee macho, tuwaulize wakipeana hizo ahadi zao. Na NASA pia wakianza kusema tunaenda kuleta elimu ya bure kuanzia mula wa 3, pia tuwaulize hiyo hesabu mmepigaje, hela zitatoka wapi?
Mmepigana. Hiyo hoja tunakuja katika hiyo nini. Ndugu Tomkin, ningependa nikuulize kuhusu swala la elimu ya msingi bila malipo, free primary education. Je, ufanisi wake umeuona ama ilikuwa tu ni njia moja ya kuwashawishi wapiga kura? Manake
Naona ni kwamba ilikuwa ni njia moja ya kuweza kuwashawishi wapiga kura. Na ujue mojawapo ya sifa za wanasiasa ni ahadi, pili ni wanatumia ile lugha ya kushawishi.
Ndio.
Lakini ukiangalia shule nyingi za serikali ama za umma, wanafunzi hawafanyi vizuri. Ukienda shule kubwa kubwa, idadi ya wanafunzi ambao unapata wengi ambao wameweza kupasi mtihani wao ni wametoka zile shule za kibinafsi. Kwa hivyo unapata kwamba hizi shule ndio wanafunzi wanakuwa ni wengi sana, hatuna rasilimali za kutosha. Na pia walimu umeona tu hata juzi wameajiri walimu 5,000 pekee, wanaajiri walimu 5,000 pekee, na tuna hii Kenya ina upungufu wa walimu zaidi ya 100,000.
Naam. Walimu. Ndio.
Na pia tunaahidiwa kwamba mwaka ujao tutakuwa na elimu bila malipo katika shule ya sekondari, na tuna ule upungufu hivyo. Kwa hivyo tunasisitiza tu wanafunzi waje wawe shuleni hivyo, lakini kile kitu ambacho wanafanyiwa hakuna ile quality education. Na kulingana na mimi wangeweza kuweka rasilimali za kutosha, tuwe na vifaa vya kutosha, tuwe na majengo ya kutosha, tuwe na walimu wa kutosha, na hiyo itasaidia. Na pia mara kwa mara tumesikia walimu wakuu wakilalamika kwamba pesa hazipelekwi shuleni kwa wakati ufaao, na hiyo inakuwa ni vigumu sana kwao kuweza kuhakikisha kwamba miradi mbalimbali ya shuleni inakosekana. Nilienda hata shule moja tu hivi nikakosa chaki ya kuandika.
Ndio.
Unataka kufunza wanafunzi alafu wanakuambia pesa haijatumwa hapo hivyo.
Haijatumwa.
Na serikali inasema kwamba mzazi asilipe hata peni moja hivyo.
Naam.
Kwa hivyo watoto wanataka kusoma kama ni Februari, lakini Serikali itatuma pesa mwezi wa tano, watangojea serikali itume kwanza. Kwa hivyo tumekuwa na changamoto nyingi sana.
Ndio Dismas.
Naam.
Pia mwalimu amesema jambo ambalo inafaa tuliangalie kwa undani kabisa. Serikali kutoka Nairobi mara nyingi inasema wametuma hela, na vitabu kutoka Treasury zinasema kwamba hela zimetumwa kwa zile shule, lakini kwa ile shule hiyo hela haipo kwa hiyo shule, ama wakisema wamesema wameleta maendeleo fulani, hiyo hela haionekani kwa hiyo maendeleo.
Ndio.
Sasa unaulizwa kama pesa imetoka kutoka Nairobi Treasury na imeenda shule moja kule Garissa, hiyo pesa sasa imepotelea wapi?
Haionekani.
Hilo ni jambo inafaa lifanyiwe uchunguzi sana, ndio tujue vile hiyo pesa inapotea. Maanake nakumbuka wakati kidogo Daktari Matiang'i alikuwa akitembelea shule, yeye anakuja na yule katibu wake wa kudumu, wana makaratasi yao inaonyesha kwamba kuna pesa imetumwa kwa hii shule. Lakini yule mwalimu mkuu akiulizwa, anaanza kuwa na joto, anaanza kuwa na wasiwasi, hii pesa imeenda wapi? Hilo ni jambo inafaa tuliangalie kwa umakini, manake kuna uwezekano mkuu sana kwamba walimu wakuu wa shule wanaiba mali ya serikali, wanaiba zile hela, zikifika huko hawazitumii kwa ile kazi yenye wameambiwa.
Aha.
Jambo la pili, na hizi ni kwa zile shule za boarding, wale walimu wakuu badala ya kufundisha kwa zile shule, mara nyingi hawakai kwa ile shule. Tuseme anakaa kule mjini na shule iko huko na anaachia wale walimu wake wadogo. Lakini jambo lingine ambalo pia inafaa tulichunguze kwa umakini ni kwamba wale walimu wanafanya biashara na shule zao.
Ndio. Ndio.
Tuseme kama ni ile boarding inafaa aende kununua unga, tuseme kama sasa anatafuta unga, unapata kwamba yule mwalimu yeye ndio ananunua unga, anakuja kuuzia ile shule. Yaani mwalimu anakuwa supplier. Wale viongozi wengine tuseme kama PTA wakikaa chini wanakubaliana kwamba mimi nitakuwa nikileta maharagwe, mimi nitakuwa nikifanya hivi, nitakuwa nikifanya hivi. Hilo ni jambo tuchunguze. Alafu jambo la tatu ni zile buses za shule, school bus.
Ndio. Aha.
Sasa hapo pia ndio kuna changamoto hapo ndani.
Kuna ufisadi zaidi hapo tena.
Manake hapo kuna ufisadi.
Nyingi sana.
Manake unashindwa kwamba shule zingine unaambiwa kwamba kila mwaka unaendelea kuchanga, unaendelea kuchanga, unaendelea kuchanga. Sasa unashindwa kwamba mbona mwalimu mkuu ile priority yake ni kununua school bus, hata sio majengo ya shule, ama hata sio zile laptop, ama sio hata kuangalia vile walimu ama kujenga zile nyumba ndio walimu wakae kwa ile shule.
Huwa ni basi tu.
Kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo wanasiasa inafaa waangalie kabisa, hawaangalii. Na wazazi pia badala ya kufuatilia waone kwamba yule mwalimu mkuu ama wale PT wanafanya kazi aje. Sasa walimu wako kule washakuwa wazembe na wazazi wamekuwa wazembe, wale afisa kutoka Nairobi wanasimamia elimu wamekuwa wazembe. Sasa ndio unapata kwamba wale wanafunzi wameachwa peke yao. Ndio unaona kwamba wale kuna utovu wa nidhamu sana. Manake ukiwa mzazi ukipeleka mtoto kwa shule huwa unamwacha huko. Mwalimu mkuu watoto wamefika kwa shule, yeye ameenda kufanya biashara mara nyingi na zile hela za shule. Sasa watoto wanaachwa huko hivi kama wamechanganyikiwa.
Ameenda dukani.
Basi tukisalia katika ufisadi pia tunaangalia
Ningependa ndio. Alafu kwanza ukiendelea naomba ufululize vile vile kuhusu kulikuwa na hii ahadi kwamba wasichana watapewa mchango ule wa zile sanitary towels ambazo tunaita taulo zile za hedhi, ama tutumie lugha nzuri tu, taulo za kutumika wakati wa dharura kwa wasichana.
Sodo. Ndio sodo.
naam, Mwalimu Frank, tukiendelea ni kwamba wakati Waziri Matiang'i alipokuwa akitoa matokeo ya KCPE mwaka uliopita ama mwishoni mwa mwaka uliopita alisema kwamba takriban shilingi bilioni 3 zinapotea kutoka kwa hazina ya vitabu shuleni katika shule za msingi pekee.
Ndio.
Na hapa tunaona kwamba wanasiasa wanakuja na ahadi zao. Na tena kila mara tunaona kwamba takriban wanafunzi 200,000 wanakosa nafasi katika shule za sekondari.
Ndio.
Tunaposema kwamba tutakuwa na elimu bila ya malipo katika shule za sekondari ama shule za upili, tunasema kwamba hawa 500,000 na zaidi, maana kila mara tunakuwa na idadi inaongezeka, watakuwa waking'ang'ania nafasi.
Ndio.
Tujiulize, je, tuko na miundo misingi kama madarasa? Kwa sasa kuna ripoti ambayo inaonyesha kwamba kutokana na wizara hiyo hiyo ya elimu kwamba tuna upungufu wa madarasa karibu 4,000.
Ndio.
Mahabara tunahitaji karibu 740 hivi. Na tukiangalia mambo ya tuition fee, ukiunganisha yote, wadau pia wanasema kwamba kunafaa kushirikishwa mpango ya lishe ya bure shuleni ama lunch pale shuleni, na pia kama ni bure ama bila malipo, basi wazazi wasiwe na jukumu la kununua sare za shule.
Ndio.
Hapo itafikisha takriban shilingi bilioni kama 140. Na kwa sasa tunaona kwamba katika hazina ya elimu tuna shilingi bilioni 39 peke yake. Sasa unaona ule upungufu ama hiyo deficit, na ukizingatia kwamba walimu pia wanafaa Kuandikwa zaidi kushughulikia haya mambo. Na pia kuna katika mtaala mpya kuna masomo mapya ambayo yameingizwa ama yamejumuishwa pale ndani.
Mm. Mm.
Tunajiuliza tutachukua muda gani? Haya, katika mipango ya dharura kwa wasichana kuna jopo lingine, niseme kamati ya elimu katika seneti.
Mm. Mm.
Pale tulikuwa na seneta ule Mary Seneta alitoa mfano kwamba kuna mahali hiyo haifikii wanaofaa.
Mm. Naam.
Pengine mwalimu anajuana na wazazi wengine, wanafanya biashara.
Aha. Ndio.
Kama ndugu yangu amesema, yeye ndio mwenye supermarket pale mjini. Na kuna pia mahitaji mengine ambayo yanafaa kuangaliwa. Kama tukienda kule North, I mean, Horn of Africa, ama tuseme maeneo ya Mandera, Turkana, kule Isiolo, wakati mwingine kama kuna kiangazi watu waendi pale kwa kila mara, kwa kumaanisha kwamba hali ya usafiri ni ngumu sana, inagharimu serikali zaidi.
Kaskazini ya naam. Naam.
Mara nyingi unajiuliza kwa nini wasihusiane na wenye wana maduka pale ili wauzie katika maeneo yale mpaka yatolewe Nairobi, na hapo katikati mengine yanapotea. Wakati wa mvua malori pia yanakwama. Sasa kuna mambo mengi hapo, lakini sana sana kuna ufisadi. Maana utaona pengine shehena kubwa imetolewa katika hazina ya hiyo nini taulo na haifikii wanaofaa.
Mhm. Haifikii walengwa wewe.
Na pengine vile ndugu yangu amesema, wazazi unafaa kujitokeza na kushirikishwa katika elimu na kujishirikisha wenyewe. Maana hakuna mwalimu ambaye atakutoa nyumbani akulete shuleni ili ujue masuala ya elimu ama vile mtoto wako anaendelea shuleni. Lakini wazazi wakijitenga, walimu watakuwa wakiendelea kivyao, walimu wabaya.
Mm.
Maana pia kuna walimu pia wazuri ambao wengine wao wenyewe wanachangia wasichana wapate hizi taulo.
Asante sana mtazamaji, ni jopo langu ambalo linachanganua kwa ukaribu na kwa undani kabisa masuala ya elimu yanayohusika, namna ambavyo yanaathiriwa na masuala ya siasa humu nchini. Ndiposa unamuona dada anaongea hapa kwa mhemko na kwa anachanganua kabisa, anajua kujua kwamba hizi taulo zinafika wapi. Je, watoto wale wanaolengwa ili ziwafikie ni ahadi tu ambazo ni mradi tu basi kura zipatikane ama namna gani? Ndiposa katika jopo hili leo basi tunaangazia swala la elimu na siasa nchini Kenya. Tunapumua kidogo, tukirudi basi ujue kwamba tutaendelea zaidi na masuala haya. Mada nyingi tu katika masuala ya leo. Utafaidi mengi tu na vile vile utajidadisi moyoni na ujue kwamba je, ahadi hizi za wanasiasa ni ahadi ambazo zinalenga kumfaidi Mkenya wa kawaida ama ni kwa ajili ya kukushawishi ili umpe kura mwanasiasa. Usiende mbali. Jina langu ni Frank Otieno na hiki ni kipindi cha Dau la Elimu.